Oh yeah, it is what it is yo. Karibu sana kwenye channel ya Mkaguzi TV inayokupa taarifa zote ambazo zina trend kutoka kwenye mitandao na kukusogezea hapa. Mimi naitwa The Lily, nifuate Instagram pale natumia The Lily Worldwide, au sio? Yes. Sasa before that, hebu subscribe kwanza kwenye channel hii ili uweze kupata taarifa zangu zote nitakazokuwa naziweka. Don't miss that. Bonyeza hicho kialama chekundu hapo, alafu kupata taarifa pale ambapo nitakuwa nimekusogezea. Story kubwa kwa sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize kusema ngoma ya Baba Levo na Diamond ni kijembe kwake, yani ni ngoma ambayo inamsema Harmonize, yani wameingia studio kwa ajili ya kumsema Harmonize. Kama haujapata kuisikiliza, sikiliza hichi kipande kidogo cha ngoma ya Baba Levo na Diamond, then after hapo utaona clip ambayo anazungumza Harmonize. By the way, alienda live Instagram. So hebu tazama kwanza hii ngoma ya Diamond, then utaona clip ambayo Harmonize amezungumza. Enjoy.
Wanataka shindana na Simba, washindane na Dangote, wakati bado makinga niye maji wao toka. Waulize wamesikia wapi? Panya kula paka wapi? Kasema wamesikia wapi? Kibogoyo akang'ata wapi? Waambie chocho ili chocho watu hawapitaki. Waambie chocho sema fyoko tulianzishe vaji na washusha na washusha na washusha.
Okay, sasa hiyo ndiyo ambayo ngoma ya Baba Levo na Diamond. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize anasema kuwa hiyo ngoma ni vijembe kwake, yani washikaji wameingia studio kwa ajili ya kama vile ni diss track kwake, au sio? Na kwake yeye anasema ni ngoma mbovu, kama unavyomsikia hapa anazungumza, anasema ngoma ni mbovu, kwanza huwezi kuisikiliza mara mbili, alafu kizingatia pia kwanza yeye ni top artist kwa sasa hivi Tanzania. Alijitapa anasema yeye ndo msanii mkubwa kwa sasa Tanzania na hakuna ubishi katika hilo. Huyu hapa wakati anaiponda ngoma ya Diamond na Baba Levo, au sio? Ngoma ambayo imetoka jana tu, au sio? Ni moja kati ya ngoma ambayo inaenda sana kule YouTube, au? Sasa yeye anasema kwamba hiyo ngoma ni diss kwake. Hebu msikilize hapo wakati
Sana. For me, I just feel like it's a promotion, man. It's a promo thing, you know? Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda, tengeneza beat, nini nini. Alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima, wimbo mzima anaimba Konde Boy. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times. Because
E bana, sawa, nafikiri utakuwa umepata picha ya kile ambacho Harmonize anakitengeneza au ambacho amekisema. Bila kusahau, hebu subscribe hapo katika hii channel yangu, tafadhali sana, hebu click sehemu ya kusubscribe ile neno hapo ili kupata taarifa zangu zote nitakazokuwa na kuwekea. Habari zote exclusive utazipata hapa kwenye channel.